Imana huu uko hapa Netherland ufanya chimandishe Channel 1 Barawa kwa uko hapa cameraman kila chitu na mahala muhadhara zunten deta kichuzubio inshallah kana mjitu spenda.
Inshallah inshallah baada kaisa madamu pilami hil ina ndishilami samina ndishila bisyo takulawilo inshallah.
Attention karibu barnamij kusmakanzo itakuwa sura kwa kanza mbele za mulata huku na ni sura maana isiyo kwa itu kwa ajili ya karibu wanu karibu
Ay amuya Holanda itapotelo kwa amana qinzubila qinzubishilza nakhtarjatso inshallah sani tena.
Gemere ahsanta kushukura habibi na ndoa yetu amenye mashallah kwa kichilila leo kwa hafla yetu ya Netherland shishila ndoa yetu fanyizwa kila maka Sheikh Dini mashallah gemani katika ya Netherland habibi.
Ahsanta habibi kusharifa mashallah. Ina Abubakar Nur Muhammad Mursal mashallah mfurahile zaidi kwa welelo chilila mashallah wante witu abjana amini kwa sisi kudirkamana.
Holanda sisi kwa onya na vile ni kila mara hukoda hifanye fanyeni fiilie fanyani mbona.
Aye. Okay, isa.
أحسنت كحضورا na muhadhara hii wote shukran kamil. Ahsanta, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. مش قادر خن شكرا زايد lakini majizaino na takhbata kama jitu subhanahu wa ta'ala. Basi na barnamiji yetu sa itakinendo china khinambilo insha Allah. Itakuwa kila shekhi nazo dakika 15, kila shekhi kuwa nazo dakika 15 insha Allah. Kila sheikh tuko nazo dakika 15. Na chinakhtara kama sheikh kwa kudora wakati kaksawa kwa watu musafiri moyo katika ndimi nafsia kuwasi china wakati huu kwa tunafaidisha insha Allah. Kila sheikh nazo dakika 15. Baada ya dakika 15 hizo tutakuwa sheikh ono kula wa sheikh mwingine kiingilo insha Allah. Basi tunakhiribisha kwa kuwa takinenda jisio na mashaikh wa hudhurilo katika barnamiji hii ni watano chinakuambila ya kwanza ni Sheikh Muhammad Abu Bakar Al-Waili, wa pili ni Sheikh Abdurrahman Al-Haddad, ni Sheikh watatu takuwa ni Sheikh Abu Bakar Muhammad na Sheikh Umar Muhammad na Sheikh Walid, na watano au wahudhurilo hapa. Na chinasula kumwambila mjana witu Sheikh Dini mujitu mjuza khair na barakila na mkabila katika mizani yake hasanati na msimika kasandia fanyizo organize mahala hii kudirkamano muhadhara hii ndiye fanyizo ndiye tile juhudi ndiye tile nguvu na ndiye shishiro community wa taamini hapo mtumoe kwa kuanzia na kwa leo jana wote wallahi ni chitu cha watu wingi ndio kufanya ile peke fanyizo mashaallah na hii mfano ila katufiki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala maadamu khadir fanya chitu lakini mujitu kabla tawfiki na hapendi kumshukuru na wala hapendi kachitu kama mtu kuhusu lakini nafanya kwa ajili ya community ya taamini na la nuridu minkum jazaan wala shukura insha Allah. Barnamij baada ya kila sheikh ingila baada ya dakika 15 ze mamake itakuwako barnamij ya question and answer, masuala na majibu yatakuwako Sheikh mpo baada ya majibu tena insha Allah na swali maka itakuwa inakujua insha Allah. Itakuwa tunakhimbila ma yani tufudulo hapa na isha kazi insha Allah barnamij tufunguliwa kwa Qur'an al-Karim insha Allah. Tasoma ni maana vitu Bazi Muhammad Bazi tasoma insha Allah na yeye tutamwambia Qur'an insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم.
Tunamwambia jana ahsanta barakallahu fik ka kilma za Mujitu subhanahu wa ta'ala na kichisomela sura moi karka subhanallah ni sura ya inakodhuru qiyama. Tunamwambia ahsanta barakallahu fik. Basi sasa insha Allah shta wavila nao karka mashekhe yitu au jana kusimamo china maambila Sheikh Muhammad Abubakar Al-Waili china mikishaye na yeye ni mtu dai mashaallah, mtu mjuza khairi kila mahala iko dawa hulata yashi shiro fakata na kila mtu lisaina miwo ni mtu shiro dawa kwa kila mahala kwa kila mtu musafiri inshallah. Falyatafadhal Sheikh, barakallahu fik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Chazeni ka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam de muntu takinfanyirizo zema jaribani kumlipa zema na chiwan khadiri nombeni mujitu. Leo hii ni muktamar ya pili Sheikh Dini mujitu na mjaza khairi na mandikela mizani hasanati zake hasuli kudhukuruwa bilkulia, lakini muntu fanyizo zema zema zistakudhuwa mujitu na mjaza khairi na taafia imoni yani kake nafanyiriza insha Allah. Vijana wote wote wakadhapa ni vijana, ni neema nkulu na ni kila moi mahala ililo mujitu na mandikela mizani hasanati zake jisasi shikumangeno hapa mujitu shikumanganya fi firdausi la ala biidhnillahi alkarim. Insha Allah katika maudhui ya mipangilila kodela ni makorsho ya wana katika mii aya chimaliza dauri ya baba na mama ni muhimu kiasi gani. Insha Allah taala kwa wakati wa asishpela dakika 15 Mujitu subhanahu wa ta'ala neema nyingi shpelo katika Qur'ani ati wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, chisula kiskowata neema za mujitu ukhadiri kiskowata na katika neema mujitu wamo huwapa wamo hawapi isamara weko pele mato kumingine hapa na katika neema wa moyo mujitu subhanahu wa ta'ala wapelewana wengine hakuwapa, lakini baadhi ya neema kowa mujitu la tusaluna yawma idhin anil na'im, neema yawe pela wako tayari ziko suali zinafulindo Allah subhanahu wa ta'ala. Na mujitu katika neema ya watu wana wala wameize watu mahalane katika aya yake Mujitu subhanahu wa ta'ala walillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha, wa moyo kwa wanashike tu takujariba watano sita saba zazile ni manashike tu mpaka moi walikumwambia mubliwe mzalile wana sita mzalilo na milango ya mulo ni saba ondoshema memubliwe mkewe mimba iyawe tukio chizalla manashike bila kulata mambilo enzele kakilma iyo mudhile mujitu nagambilo rosele kuwaye na kukotoa khtulo muloni kila shpeko muloni uko mwanamkewe kukhadiri mtu hapa dhimi na mshufayo mzelewa hupeko ya pili hupeko ya tatu yale wanashike wako ya sita ya saba ushe kusizizini fakete mkewe mambile milango yote pete salama motu na kuloba za mwanamke mpate salama maana milango yote na mfenikilila. Mujitu subhanahu wa ta'ala yahabu liman yasha'u inatha, wa pili wa yahabu liman yasha'u dhukur, wengine wapao vijana tu takhpata vijana vijana khtamana mwanamke moi mara humoni. Lamna ya tatu Mujitu subhanahu wa ta'ala au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, ama mingine mtanganyiriza pa vijana na wanawake wale wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wane mara hampichitu ba la mujana wala manake msabe mujitu kupero kuweza wanakula wanakuroba masku na muti na kundombela ni dua kila mahala. Mara Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ntampa mujitu kwa kupere ni neema, ni matunda katika numba numbaka muziko huvundiko muke la sila kasamia kasaba kuzara mara huyu hazali mara nini yupatikana numba patikana wana ni neema kuru za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika neema kuru wana lini takiwa qima yao baadhi yawe kwa kursha makorsho masura mudawe takufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atile idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, chifa chibuku tutafungua kazi tustatu wakati ya uruhusi moi katika statu hizo akiwa waladin salihin yad'u lahu, wawe mkurshize maana makorsho mema baadhi yawe kufa kuwaye kurombela dua chisalla shifunga chisoma Qur'ani yaye tafanyo zina khilila ni katika neema kubwa za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mopela mas'uli na kila mutakuzoa mbele za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Wana awa khansa wanakorshoa karkamii kama aya sio sawa sawa na maana kukorsho Madina, sio sawa sawa na maana kukorsho mini. Alhamdulillah yuzi nilikamoyo mini wana zihaba haba 10 11 12 mahafidhul Qur'an mshiki wawe na solo Suratul Kahfi somena na kumiminika awa so sahali ni libo maana hata kamsahafu mara uko wallahi mara nyingine maana miaka 15 niko hufungo wai sana hisi sana tu hufungo wai haifunga sala alfijiri sisi Qur'ani ama takoma umeka 20 ni mtihani mkuru isatena chiwe waqifuhum innahum mas'ulun ujitwa dilo wasimikeni watakuzoa kila moi mas'uli aite ila lawilile bajanani sherele mahala mbili tu taku mahala ya tatu. Isa tena ya ahbabu fillah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dili ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okora huyo na ahli haitoshi mikwami sala sala za tano mikufunga Jumatatu na Alhamisi, lakini mkeo hasali wana hawasali wana hawaendi kusoma, haitoshi mara zako zote barabara kwa sababu ya wana wote muloni. Sasa lazima qu anfusakum wa ahlikum nara, ndio mke moi mambile shekhi mililo shekhi mambile milibu ya wana sala milibu kakaka hawasali mambile chiwayo utushire mulo ndani ya numba mulo ashio fuyo jisimi kono lazili mulo wana walele tafanya ni hadi takuondoa hawana kuondoka takuwa gita takusukuma takufanya takuwa takazorokoni tashkuona wana latira kuzokoni sababu tilma mulo takuwa latira sababu wanapata salama mambile oyo ni mulo wa dunia kafsani mulo akhira na kudharau. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala qu anfusakum wa ahlikum nara. Satena si kidarawe insha Allah Ta'ala. Na hatari ni mtu atafanya roho mashughuli kazi dunia asina kudirka kasa hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala ma min 'abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, takumutu wa mujitu tamtawalisho kuondoka simamila pela amana fulani yamutu yauma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi, takufa mudawe filo tukulawila wajibu maana potee maana kuvuta hashisha maana fanya potela takupotela mara we dadalata alfu mara, lakini chiwa tukudadalata Mtume sallallahu alaihi wasallam illa harrama Allahu alayhi aljanna, mujitu tukuharimina janna dalalete fanyize kila chintu tokomeze biashara kazi ayuto dirka ifanya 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 kila chintu tokomeze hata watenda na mai illa harrama Allahu alayhi aljanna, illa mujitu tamharimira janna. Isa tena karka makorsho ya alahbabu fillah hulawangana kiza Islamu hulawangana mahala zingine hapa wako wana wazee wao washikameno pamoja wanakudadhala tu ni jihadi nkulu hapa ni katika bahari nkulu wana chidadhalata chimpadini mbarisheze kowela hazami kasahari, lakini chiwawe mlasile katika ibahari ikulu haisi kowela maanao kapako takumimilika Kapapo takuzama isa kila chenda skulani, kila chenda nje, chila wandirani, mato aina kuono zaina kuragalo zote ni bahari na mzamisha vemzele yako ni mbarsha kuwela namno beratoa shisa fikira talakuja ntamo mkononi kako isa tena karka makorsho na kabilowa hulawangana husululawanganya mahalane mahala ya kanda watu wenye hikma hadire laibhu sab'an miaka 7 ya kanda tezanaye jana maka hata wasaba tezanaye basharata naye hapo sio wakati kupigoa wala wakati kuije wengine kijana tichinakula tire ipie mpe iPad mara moja, mpe simu mara moja mondo ni maradhi wote chinao utoshani hiyo didawa maana takiingira chimpura ni kama lumela nano kata mtosho hiyo iPad ni dawa. Laibhu sab'an mfanyirize wakati karanta basharata naye mkasa basharata teza naye kila chitu muda miaka 7 ya kanda ni matezo na wakati fanya wakati kila chitu fanyiza wakati malulono ina haki nawe mukio na haki nawe wana wana haki nawe moi inshallah taala qissa na dakhazazi kwa gumo waliko baba mashughuli na mara nyingi wote mahala Europe chwachiko ni mashughuli zaidi kazi ingine piga shift hino piga nje. Ma baba ni lawyer, baba ni lawyer maskini wana wenzawe bashatana yao nakenda pirani nakenda swimming nakenda hapa nakenda peleka ye hamdirki baba wawe busy busy busy. Akhir muzize swali moja mambie baba mwe kazini upata saa moja pata kama mambie pata dolari 50 barabara. Maana moyo kila fijiri kwa pesa pocket money husha pocket money husha kwa miezi 50. Mambie wawe na khuloba nami uliza saa moja uliza katika wakati usizi 50 za kariti kandala na mekhtama na spend 1 hour of my time with you paka jelele lizidi maana wajisi takupije isa muhimu laibhu sab'an ya pili wahadiri waadibhu sab'an miaka 7 ya pili baina miaka 7 14 ndio wakati barsho adabu wala so adabu zasi chibarshiza kitu chijariba kwa maana takhulo chijariba takhula mkononi adibhu katartibu kahikma kaakhiri ndio akubarsho wa sala. Mungu subhanahu wa ta'ala then wa'mur ahlaka wastabir 'alayha fanya sabri takhupisa takhuruta lakini fanya sabri fanya muda miaka ayo 7 ya pili ndio tambarsho ka hikma adabu akhlaqi sura kila kitu katartibu hapa sio hizo zitu za asibarshiza makorsho asikosheza kuleta hapa haya inindri iwa kama mapema kila kitu itakuwa ni sahali inshallah taala kila kitu mbarshe maana hii ni jisika sababu fulani maana wangu jitukhpa maana moi wawae kila mara maana wajiza sala mujitu tukhtra muloni maana wajiza kufunga mujitu tukhtra muloni maana wachikundia mama tukhtra muloni adabuni. Siku hiyo shekhi nakhtamura da'wa jisima mbili do you love Allah? Mwambie maana wajisika tazana do you love Allah? Said no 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 no. Wampenda mujitu? Oh sipendi nini? Oh tuna watu muloni tu chimpiga chinanga sala muloni fanya jisi muloni. I do love Allah. Allah is bad, very bad. Subhanallah. Sura barshua rahma na katartibu rahma za mujitu na mpende mujitu maana wafanya mujitu kwa janna maana mujitu kwa nguvu mujitu kwa afya mujitu kudele zaidi miaka 7 ya tatu baina ya miaka 14 na 21 ndiyo dibu zaidi imtihani mkuu ustadi wetu adile maana chimpata wakati uji sasura shtosata umri mzee tosata na chukhulama mkononi wakati huyu maisha ifushiro satena wakati kama huya hasa miasi chiko miaka 14 mpaka 21 usulo kwawe na kwa menza naye nayo dibu nayo skolani chintu mapes fakate kamenza vekenda kumeratele kuwatele ingine mbovu kasabe kumashuri. Ni muhimu kama nakenda naye msikitini, kama nafanya jawabu za khairati mahala sura kila kitu hapo ni muhimu mshajiishe kudhanai mieleze kila kitu ya akhiri na kamilowa chimaliza kumele 21 basi tena baadi kwawe mwashiriki sura mlatisa tena maana unaiwa kuowela kila chintu isatukosomele uko barabara na kaza kazi na sula kulola simingilile tena kila chintu katika maisha hii.
Ziko pizawe nakpatolete mke oyo simije mispendi wefanya jisi kila chitu maamine kwawe mpele training ya kutosha. Baada hapo tena na kabilowa wa alhamdulillah uko tayari kwa ina kudirkamana na dunia. Ayu alahbabu fillah takhaza kakune zisero muhimu mahala siche na kokorshowana sio mahala zasishkosheza lazima shtamuri maana bena mbarsha chintu chendra kwa huko zina mingira zingine alfu zingine isa ka tartibu ka ihtiramu khudhanaye mubasharatanaye mfanye mashughuli chiza mfanyawe mashughuli takufanya mashughuli na Mwenyezi Mungu chizawe patai yako mkasa takpoa na wenziwe chimaliza tashalayata chimaliza sichiko tayari tawenye nkari tu maana huyo mijana sikizi ruda ruhuyo mara zingine rangala ruhuyo lawilile wajibu mbele chiwawe tukulawile wajibu maana isisala haisifunga haisi haisi ije umo katika haraka kulu yingine ni muhimu wana chofunganisha kalbi zao tanguzi habana misikiti kama madaris ziko ni muhimu itakusaida katika makorsho lakini chiwawe baheli misikitini maana nakuona kako nyumbani weba sala fijiri hitarawa tamona mtu soyo wawe na kwato misikitini Sheikh Nureni Kenya maana baba mtukile nampeleka soma mpeleke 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 Umar muhtabe na koma misikitini chiza tukubaratandilane kuvuta sigareti baba ndiye mkito isa lazima we kama mzee kuwa qudwa hasana sio kasa jawabu shadara mama na baba inakula leo mpiga wengine huyu tanayo wakati mama mtu mzima kazini baba mtu mzima kazini maana shtalo na mayata wala si hawa tena maki pesa tele peto lakini maana uchukua katika dini zelewe pesa tele nyumba hizi zote zako maana watu waenze nafanya jawabu miovu selewe haimoshi ebu hiyo na iko mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena ya ahbabu fillah ni muhimu wana chidadaratile dini wanabarate lugha la Chaarabu chidadharate nyumbani katika makorsho yao shughuli nao lugha litu ni sura hizi lugha zingine atakubarata anapenda sipendi lakini zingine wanakuwa ni fahari basi nakula na hii nakula maana shikoda na date wanafanya hizo translation kwa tani what is she saying what ni huwa ni lipu na imtihani insha Allah taala maana chimpa dini chimpa akhlaqi chimbarsha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chibarata hifdhu alqur'ani ndiyo takuwa ihtiramu kesho kitakuwa barika hapo takuona ije insha Allah taala. Mashekhi wako wengi mujitu na jaza khairi kwa kuhudhura kinu wa jazakumullahu khairan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Sheikh Al-Fadhil, barakallahu fik. Ya Sheikh faida hii shaitani watu na kudishile, jazakallahu khairan kodi sura. طبعا هذا Sheikh Abdurrahman Al-Haddad والله شنقول بلد الشيخ فائدة هي في ما شاء الله نموت من خير نموت سنيلو نموت عالم ذلك ما شاء الله نموت هو قدر فحمنا نواتو سبحان الله. إن شاء الله مثلا سيشتكو جارب ليلو كواسي شيخ بتا كاكي wawili matatu إن شاء الله. بارك الله فيك فليتفضل شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mtume صلى الله عليه وسلم hadithi man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, mtu chuwaye kufanyize zema kufanyize jawabu sura ruwaye nani kumrudia sura hizo zaye mfanyilizo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Mbele tunamshukura wala yitu muna yitu Sheikh Dine jazakallah khair, ndiye sababu ya sikilana hapa kuwaona mbe wantu awa uso zao zisura mthamini, ndiye sababu na ndiye sababu kumangana mashekhi wote kakamu ya Holanda, ndiye sababu hiyo yote na kuonyezani shpendo ya nao ya mujtamaa yake jisayo upendo kilana mujtamaa ya watu wamini ukalanto apan Mui ya Holanda. Hiyo ni fadhili nkulu msulo wa mtu tena kiwa neema hizo za Mujitu subhanahu wa ta'ala pero maadama ya isa ilo mahala mujtamai kudo lugha lao kudo lugha ya wana au kubarata lugha ya chimini na aila hata kilana kubaratana ni chintu sura zaidi. Hiyo ya kala ya pili بالموضوع ya misla kodala utala wakati zaidi, lakini sasa sikiingia hiyo موضوع mbele china sura kiwa kisa moi iko kasizo mbele kana isa turushilo iko mahala suku yani inayo ziluku stano inayo suku hiyo. Tena suku hiyo ni suku ya kwanza huzoa wakati bas. Tena suku hiyo na huyo wake so takwa wake ndio na suku ula wake takwa jisio tambile. Tena suku hiyo ina nidhamu tena ingililo suku hiyo chiwawe ingile panzile chulungu cha kanda chintu yawe na sulo ize kupata takukupata tapata chulungu cha pili chiwawe ize kupata chintu yawe na sulo takukupata tapata chulungu cha tatu chiwawe ize kupata chulungu cha tatu jawabu yawe na sulo takukupata tapata chulungu yani chiwawe ize kupata yawe na sulo takupata chulungu ya tano bas. Kama kinako takula mlango ingine sio mlango yawe ingililo walau qadiri kuruda chiwawe kupata chulungu cha pili qadiri kupata kuruda chulungu cha musi wahakadha. Isa tena wake huya tena wa ile wapanzile chulungu cha kanda wako hadila ukumubli ni mtu sura yani kufanya kazi muwasafati ni mtu sura kufanya kazi tena muke matai somelo hiyo na sura chitu chingine uzito hiyo panze chulungu cha pili adila ukumuntu ni sura kufanya kazi nako upenda mukewe iyo zidile isakuwa upenda mukewe tamajiba tena muke jawabu hizo gudbete chilungu cha tatu ambila uko mtu sura kufanya kazi humpenda mukewe na kumsaida mukewe chiwaye uko nyumbani jawabu za nyumbani hushika na mukewe. Tasa umuke tamajiba na so kitu kingine ziada panzie chulungu chani ambila uko mtu kufanya kazi mashaallah tabarakallah humpenda mukewe na humpenda yani kumsaida jawabu za nyumbani za kazi nako hupenda wana hupenda kuwaye nayo wana kosha wana tamajiba muke tasa na so chintu mazaidi panzie chulungu cha tano matai panzie chulungu cha tano ambila tena ambila marhaban biki yani marhaban wawe ile chulungu cha tano chibile kwa kuwa muke haimkanaisi ayi chintu isa iwa tena iko ndila ya chikule takinendo iko mlango ula ndilani unawoka hapo tena ila wele ndilani tena omuke ingile na zile kusha ndilani isa khasare takhadir kuruda chilungu chane walo cha tatu walo cha pili walo chimbuzi. Isa tena hiyo nakuonyeshani tena nakuonyeshani maanaye omuke yani mahma yawe na mfanyizo kwa kuwaye haikanaishi bachintu nakuonyesha jisio tena nakuonyesha jawabu hizo tena isa ukomuke tena upendo ubliwe zaidi upendo umpenda zaidi mubliwe katika uzimurabsha tena na sura ye rabsha hizo jisayo yani kupatilo wadawa omuke na sura jisio nampenda mubliwe Tena ambila uko shekhi fulani ukalata mui fulani hadila nayo dawa nayo chiwaye muke tete dawa hiyo mbele mubliwe nele haituruki katikao ayi mushkila abadan. Naye omuke nampenda mubliwe tena fanyizeni omuke safirile vushile mui hiyo yaye ambila shekhi oyo uko vushilo matai vushilo dilkamene na shekhi ompele salamu ambile kasizeni kuwawe kufanya dawa himfo watu wawili muke na mubli katika huko mushkila hiyo ufanyizo dawa hadili ni sah dawa hiyo nayo, lakini kumbuka chitu chimoyo kumbuko chintu hiyo na chizakapilowa dawa hiyo hayifi yani hiyo chintu hiyo ndio nami tozele wakati chimera tozele kupata ambile tena dawa hiyo chintu hicho hadile chintu hicho ni mashungi ya simba yemukake ndevuni, mashungi ya simba yemukake ndevuni. Simba nataka kumsonga tukumunga takatira kumsonga simba naiwa. Tayib, ambila tena omuke hadile tena ile ni chintu hatari kadiro watoa mashungu ya simba na ankuchi ndevuni kake hicho ni chintu yani sio chintu sahali watu washipate tena. Wallahi mambile mbele madurini husakatoa watu wa madurini au kuzoa jisad muntu kadiro kupata chishungi hicho vushile omuke madurini wabele watu wa madurini hapo uzizi ambaye akimidibu inayo na dibu hiyo hadila mushkila ye hakadiru kupatoa ila patoa chishungi hicho awantu au wapeletele wambele wamambile mbele simba chiwaishi shitandala kadiro kusongoka chiwayo kusongele ta kutindanya hai lakini mataye ikusilo yani ilo nasopumula hapo takadira msawasawa chishungu hicho takadira kutinda omuke ingile madurini mwezi mzima na kumera fursa jisai mpata simba ikusilo kutinda chishungu hicho we kalumate pete fursa na msawa usawa suratinda kuondoka simba nako kuruda usawasawa usawasawa ulala usimba kalumate ndio pete fursa mtinzile chishungu hicho mtinzile metele shekhe matai shekhe mambe alhamdulillah mbele mjitu subhanahu wa ta'ala yani gagarile kwa kuletelele chishungu hicho hayi shekhe tena muziza amefanyizei wallahi mfanyize jisi mpishie bibu fulani mwezi mzima hata mishpata chishungu hicho. Ha mambile tena isa mublio na ila sura sawa sawa kala simba isa wake nakambiliwa tena au wabli wanasura kwa jitali jisi wasawele sawele nawe inasura jisio yawe inasura takpata kakake juawe sawile sawile kana maana wele isa maana juawe na msawasawa yawe nasura takpata kakake nao wabli wanasura jisio juao sawila sawila wene wanapakwa jendo chita chao kulu chintu yawe nasulo takpata. Tayib, isa tena shatuangila wabli nao kuliyao insha Allah biidhnillah. Wabli tena nao mbele wabli hula wangala takriban jisawatoa ni lamna saba na waki nao ni lamna saba waki ni lamna saba na wabli ni lamna saba tena tuami katishile ni shikani biidhnillah. Hadila mbele ishtakaza wake tasa chumu barnamiji ya wake hadila ni lamna saba wakanga ni muke yani al-anana yani muke daiman matawe nyumbani ina khatiri na maradhi nao chita china mlazo igoi ina mlazo yani lelo na hargabu we ni maridhi daima muke oyo matawe nyumbani ye na kwa awana tu uko muke tena lamna hiyo uko muke yani maridhi daima uko muke lamna ya pili chiwayo kufanyize chitu sura au khairi hariwani takambia nakumbuka wakati fulani weche tahajjo pesa makupelo kupasizo nakumbuka yani chitu spisha miaka 30 hariwani yani andishile yimo kake yani mfanyize safety hariwani chitu chayo kufanyizo khairi daima huwaye na kukumbuka na kuwa jisio tena one namna wa pili. Watatu namna watatu ni mke Mataye na kifukusukuli ai chintu chaye huono husula kuliloa ai chintu huono kamato husula kuliloa tukata mulai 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 isa liko mtu enzele sukuli mulile kukewe takriban pesa we yani 2000 euro pesa kama wale chijitu mape hapa kima yani euro 2 hatia wallahi hata ichi naftahaja nulila omubli tena pesa zimalile tate wallahi pesa zimalize shishirashtana omuke na 2000 euro na ulila kule chintu shishirashtana kabisa yani euro hizo mbili takuliloa po naye ukomuke naye namna hiyo ukomuke tena namna yani al-anana al-manana al-hanana yani al-hanana muke la sila goro muke ola sila goro wemlo weleka lumake daima kukumbuka mublio wakanda wallahi mublio waliko chunula chitu fulani chimpeleka magaya fulani waliko mata chitu chamina sura chunula daima kukumbuka mublio wakanda yani maana kana nuko hado mublio hachisi mahawari mahalami pedo nipete mublio bakhili hauli chitu wala hashtongoli wala hafanyi ai chitu takuwa leo mtu mzima nyumbani tu hada hakiba tambile uko mubli naye uko muke naye lamna hiyo kama shukurino wale watano wanne chandio tayib watano uko muke leo nzima yeye ni mashghuli ya nafsi yetu yani takumuna leo nzima uko chiloloni yeye nafanya nafsi napaka hiyo make up au mikiaji hiyo napako nakenda pia wallahi mtu fulani zazi lote na kendo haye egeno kuvuka pia wako harusi fulani china kenda harusi hiyo fulani haye leo nzima yeye uko ndirani tu nafanya ruhu leo yani leo nakuvuka hapa leo nakuvuka hapa tana wakati ba kumpa muliwe uko muku naye namna hiyo namna ya kama namna ya sita uko muke naye leo nzima ye umo katika social media wa ile ijino TikTok au WhatsApp bila telefoni leo nzima itamuna na khorti na kudaldalamika katika social media tena wakati ba ya mubli wako hadila tena ifaiza dirasa hadila muke munti moi hukora takriban 21,000 kalima 21,000 kalima yani 21 kalima 1000 ukoro muke ama mubli hadila hukora munti 700 kalima ila farq kathir farq nyingi imo yani mashaallah muke isa jawabu kalete takufungula yani jawabu mataite na takushukua isa jawabu za miaka 20 wewe leo itakuletea isa zote takuleta hapo takuletea kasana hada na malafa zake zote ni kana kompyuta wene hiyo khalta zote uhafidha ufanya safety tambili zimo kompyutarini uweka mahala zimo kesi chuaila sura ukadira kuruta kusoma jawabu hizo na muke mashaallah ni kana kompyuta haliwai jawabu hizo zote zimo malafani chuaila sura kwa hata mashaallah takufungula namna hizo zote ndio nzima kasa mshula moyo tu tushoka katikinu jawabu hizo zote mbele mbele kukumbuka jawabu wakati kwa mbele so wallahi hatari bacha wakati kwa mbele okay baki moyo wa saba baki wa saba mke wa saba au leo nzima hukura na wawai yani humfalisha wawai hata wawe mashaallah chifaiza kitu fulani chifaiza kitu fulani chifaiza kitu fulani yani oyo isa ndiye msuranto kwa adama na mfukuru wawai lakini iyo mushkila chiwawe mlowele muke nazo sifa hizo zote sifa za sita hizo zote nazo hiyo takuwa hatari tu lakini tu iko sifa moja Mungu katika sawara lewa sifa mbili katika sawara lakini tuwae nazo sifa hizo zote hiyo ndio hatari nkuru wakimaliza so
Sheikh na dakika mbili. Dakika mbili Sheikh inshallah.
Dakika mbili tena haitoshi basi, lazima kwenye muhadhara nyingine kuelewana wabli jawabu zao nao kuhadoa nao zote kashifua malafa zao ziko njiani.
Sheikh dakika tano tukubelo inshallah. Tukuzidishilize dakika tano.
Hata kwa maina yao
Lakini ajibile na kuona zile.
Maina yao ndio kwa maina yao.
Okay, tayib. Ile sio tafasili lakini kumbulo. Tayib.
Ya wake sababu tukupiga maina manana anana jachaji matachipigia.
Ayo achibishile awake sababu zao kwa lugha ya Kiarabu hatu almanana, alhanana, alhaddatha, albaraqa, alshaddaqa, alkattana, sura saba hizo ndio wake hatu kwa lugha ya Kiarabu. Tayib, wabli nao wabli wako nao lamna saba takriban uko mubli yani nikana yani وهدول يا يحبلوا هنا ndela dirito mubli dirito yani leo mzima hicho ay kala mtu shikshon remote ya televizioni ingira hapa hingira tambe vuka hapa vuka mahalla yule fa aina ma tuwajjihu la yati bi khair tambe mahalla we tamrekezo halete khair tambe ukumubli namna hiyo uko tambe tena na hii mubli nazo sifa nyingi tena singi tafasili jisamu wakati kupata ukumubli namna ya pili ukumubli husulowaye kufanywa kana manache hapa leo nzima ya sawa sawa tambe chuwaye bene umukewe mtetemanawe na mbusabusa kushukua shitala kushukua wanaokhira kasani chiza kushikami kubusabusa tambile kushikiliwa shitala hata chunaye mene maanawe kusopiga ipi ba ye jawabu zangu za kwenye zona kwenye ulo kwenye waye kambile ukumbuki naye namna hiyo huko nikana waye dori ya maana ukumubli namna naye jawabu ya mkewe husulofanya ndiye hufanyo tambile yani yaqumu dauri al-um chiwaye nyumbani yani chichicho cha mama nasulofanya ndiye hufanyo ukumubli naye namna hiyo ukumubli namna yani ukumubli hufanya wanawe na mkewe nikana weza nikana nakuna weza leo zima ikamona kota chintu na tekoa na kupasharata nao uko mubli namna hiyo uko yani chumuna mashallah watu wafahameno ye na mkewe jisa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadi waashiruhunna bil ma'ruf wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Tamuna mubli tena mashallah namna hiyo tabiri tamuna msura upenda wa wana upenda mkewe kunumbani leo nzima ufanya leo nzima inekana kutaka matunda na mkewe na wanawe kana weza wewe uko mubli naye namna hiyo uko mubli diktatori ndani nyumbani diktatori kasani hata mataye hingilo nyumbani ndiye takambilo hasuri kuna wana wanakudakaka kulli chintu huretama matahingo nyumbani tambile nikana ingilo iblisi ndana nyumbani ingilo uko mubli namna hiyo tuko hata iblisi ingilo matahingo nyumbani ayi dakdakaki ukasi hata wana hata tuwaona nafsu kulala ingilo tanani hulala kasana hata nyumbani ingila tena uko mubli naye namna hiyo uko matayo nyumbani ni diktatori kabisa ni namna hizo. Okay, rahamu kamu yo nambari kamu baki moja. Okay, uko mubli tena mubli ni sura tana ayi dibu lakini dibuye yaye hambilo hakasi yaye hambilo mathalan isa matawe tamambilo matawe takondo msikitini chila msikitini chule shtungulu ile takuleta nyanya takuleta matawe mbani takuleta nyanya tambie kasani hata huriwana jawabu hizo za bila ni mashuhuri nafikira jawabu zingine tambie ambapo tumana ma takuleta anku kutakuleta wewe tambie wako Mungu tena namna hiyo, lakini tafasiri na suluhu nyingi wanazo kuli moi katika wakati azikingia.
Na chete wakati ya mashehe mwingine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akinjaza khairi. Barakallahu fikum wa